Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.
Unajua jimbo la Kinondoni hatuna mashamba, hatuna maeneo ambayo watu wanaweza kwenda labda kwenda kujitafutia riziki kwa maana ya ukulima, labda uvuvi au shughuli nyingine yote ile ambayo wenzetu wamebarikiwa nayo. Sisi tunategemea sana uchuuzi na biashara ndogo ndogo kwa watu wetu walio wengi. Wengi tu wanaokaa hapa wanakaa Kinondoni, wanakwenda kufanya kazi katika viwanda maeneo mengine ya Dar es Salaam. Lakini sehemu yetu kubwa sana ni biashara na uchuuzi na huduma. Na katika nafasi niliyokuwa nayo nikiwa mbunge, nimeona ni kwa jinsi gani kina mama wanavyohangaika kujiweka sawa katika hali zao za kiuchumi. Wanapata shida kubwa. Upatikanaji wa mikopo si mwepesi kiasi hicho, si rahisi mpaka wawe kwenye vikundi. Lakini vile vile tunaona ni jinsi gani wanavyohangaika kulisha familia zao. Wengine ni wajane, lakini wengine wameachiwa watoto na watoto zao. Hivyo Kinondoni katika kipindi hiki cha miaka miwili nimejifunza kwamba kina mama wanahitaji kusaidiwa, hasa wale kina mama ambao wana hali ngumu za kimaisha. Sasa baada ya kufanya hivyo, ni wasiliana na wenzangu wa UWT katika kata hii ya Mwananyamala, lakini nikiwa na NGO zinaitwa Sauti ya Mtoto ambayo yenyewe hufanya empowerment na inawasaidia kuwapa elimu ya jinsi gani ya kuweza kujikimu katika maisha, kujisaidia kiuchumi. Sasa nilipokuwa nimekuja katika shughuli yao, nikakutana na kina mama hawa 50 ambao ndio wamekuwa wanafunzi wa kwanza katika darasa la uwezeshaji. Nikavutiwa na hivyo nikaamua ili tuwasaidie kina mama, tupate mfano wa kina mama ambao wanaweza katika jimbo langu la Kinondoni wakajitokeza kwa kufanya biashara ndogo ndogo ili waweze kukidhi maisha yao na ya familia zao. Hivyo leo tumeanza na kata ya Mwananyamala. Kina mama 50 kama mlivyoshuhudia, kila mmoja amepata shilingi 50,000 kwa minajili ya kwenda kufanya biashara. Hawa wameshapata mafunzo, watakwenda kuwa ni wachuuzi wa maandazi, wachuuzi wa chapati na vitafunwa vingine ambavyo Kinondoni au Dar es Salaam hutumika sana. Na tukitoka hapa tunakwenda kwenye kata ya Tandale, na ambapo kule nao kina mama kama hivi ambao wana uhitaji tunakwenda kuwapa mtaji wa shilingi 50,000 kila mmoja wao. Baadaye tutakwenda Magomeni, baadaye tutakwenda Kigogo hadi kata zote 10 za jimbo la Kinondoni tuzimalize. Tumedhamiria kuwafikia kina mama 500 ambao tutawapa mitaji hiyo, na hii mitaji sio ya kurudisha. Ni mitaji ambayo wao wenyewe watakwenda kujiwezesha na kuweza kufanya shughuli zao. Na nimewaambia ningependa iwe ni mfano mzuri sana, ili mpango huu ukifanikiwa vizuri uniwezeshe na kunipa ari ya kutafuta kina mama wengine, kuwawezesha kina mama wengine nao waweze wakafanikiwa.
Mbunge ambaye anatujali wakina mama, aliyeona thamani ya wanawake kwa kuweza kutuwezesha kutupa mtaji kujiendeleza katika biashara zetu ndogo ndogo. Kwa kweli Mungu ambariki sana mbunge wetu Tarimba na azidi kumwezesha kumpa kipato zaidi na zaidi, aweze kutujali wanawake na kutupa maendeleo tuweze kuendeleza sisi na familia zetu kiujumla. Mungu ambariki sana.
Asante. Kesho ni siku ya mama duniani. Una ujumbe gani kwa kina mama wengine?
Ndiyo. Wakina mama wenzangu, kwa hiki tulichopewa tusiende kukichezea, wala tusiende kununua vijola, tusiende kununua krimu. Twende tukafanye kazi, tusimwangushe mbunge wetu wa wilaya Kinondoni. Tutoke wanawake, tuendelee wanawake na maendeleo. Sasa hivi hakuna kulala, wanawake tuamke. Asante.
Majina yako?
Naitwa Zawadi Gama. Nashukuru kwa kupata msaada huu. Nashukuru kwa kupata huu msaada. Namshukuru sana mbunge wetu kwa kuniwezesha kunipa mtaji, maana mtaji wangu ulikuwa mdogo sana. Nashukuru leo nimepata mtaji na hivi naenda sokoni kununua vifaa vyangu vya biashara. Namshukuru sana kusema kweli yani. Yaani hata sikutegemea kama nitakuja kupata hela hii.
Pesa hii inakusaidia kiasi gani kwenye biashara zako?
Kwenye biashara zangu mimi sana sana msingi wangu unakuwa 30,000. Nikipata ngano, nikipata maharage, nikipata mafuta, samli, mkaa.
Kwa hiyo pesa hii itaenda kusaidia kiasi gani?
Itaenda kunisaidia kusema kweli. Itaenda kunisaidia sana, nashukuru. Tujitokeze wakina mama, mama ntilie tujitokeze kusema kweli. Tumshukuru Mungu jamani. Tumshukuru mbunge wetu. Tunashukuru sana kusema kweli. Yani hata sikutegemea.
Asante.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Amina Asmani, mkazi wa Kinondoni. Namshukuru sana sana mbunge Abbas Tarimba kwa kuniwezesha kibiashara kwa wanawake. Wakina mama tunaweza endapo tutapowezeshwa. Namshukuru mbunge wa jimbo la Kinondoni kwa kuniwezesha thamani ya kiasi cha shilingi 50,000. Namshukuru, nitaendelea na biashara zangu. Wakina mama tusiogope wala tusisite kufanya biashara. Biashara ni mafanikio na biashara ni yani changamoto kubwa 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 sana tunazokutana wakina mama wa biashara ndogo ndogo, wajasiriamali wa biashara ndogo ndogo. Yani tunashukuru kwanza, jambo la kwanza kwa kujitokeza. Hatujapata mbunge wa kujitokeza hata mmoja. Tunamshukuru Abbas Tarimba wa jimbo la Kinondoni kwa kujitokeza na kutukwamua.
Kwa mheshimiwa mbunge kuja kutuona sisi wakina mama wa Mwananyamala, kutuinua kiuchumi. Tutajitahidi kwa hicho alichotupa, tukanyanyue mradi yetu, tuweze kuendelea na kujikimu na maisha yetu. Tunawaambia vijana wetu wamejengeuka sana, tuwaombee ili waweze kuinuka, waachane na mambo ya kuvuta bangi na kuvaa mlegezo. Yangu ni haya machache.